Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo eh? Ni mimi wenu Kolomboka nikiwaletea kabisa moja kwa moja bililamuka namna gani huko Kavumu. Mwangalie nyinyi wenyewe jinsi Kavumu mambo imelamuka mzuri sana, yaani munaona nyinyi wenyewe gisi population iko mzuri Kavumu kwa sasa, wanatembea wanafanya makazi zao na waza waza wakiwa pembeni yao kabisa, waza waza wakiwa pembeni yao bila shaka kabisa. Kwa muda huu partie ya Kabambi ya Kavumu, bazalendo biko ndani na partie ingine ya kidogo Kavumu wa M23 wako ndani. Ni kusema saa ya asubuhi M23 inatoka hapa ku aéroport ya kwa aérodrome, kwa kuporo ya Goma plutôt, ikipakiza waaskari wengi sana mu bake ni ile bateau ya SNCZ ya Office de Route plutôt, njo banapakiza basoda ba mingi sana na kubabeba. Balianza depuis 6h30 biko banapakiza na mpaka ma 8h balikuwa banapakiza kabisa, banaenda kule ngambo ya Bukavu, lakini destination iko ni ngambo ya Kavumu pamoja na ngambo ya Walungu. Donc ni kusema kama munaona nilikawa kidogo kukamata kuwapatia habari, sababu moto ilikuwa ni problème hapa kwetu, balikata moto busiku mpaka asubuhi hatukukuwa na moto shie hapa hatukukuwa na moto. Inawezekana kwingine kulikuwa moto, lakini shie hatukukuwa na moto. Alafu ndio maana unaona mimi nakawa sikupatia habari za asubuhi ya asubuhi. Ni kusema M23 inaendelea kudéployer ba militaire ba mingi sana mu bateau ya Office de Route na banavala manguo ya Beslam, donc banavala hii banajitandie vya Kiislamu, pamoja banajitandie vya Kiislamu, manguo ya Kiislamu, makanzu na mashapo ya Kiislamu, wengine banavala tu kawaida. Alors njo maana tulipenda kabisa bazalendo muwe très vigilant, na mi najua kama bakifika huko batakamata magari za privé njo wanatembea nazo. Ni kusema hapa Kavumu kwa muda huu tuko tunaongea Kavumu partie ya Kabambi mpaka kule Machivanga kule mawapi kule kote, bazalendo biko ndani, biko kule kabisa, kuanzia Kavumu hapa ku rond-point mpaka kisu nenda kule Chivanga, bazalendo biko kule kabisa, ba mingi sana, ba mingi kabisa, na défense kabisa inaendelea kuonekana kabisa mzuri sana. Ni kusema wazalendo wanaendelea kupiga vita mu niveau ya Bukavu, na wanasema kabisa mpaka bafungule njia kabisa. M23 inaanza ogopa kutembea mugari, donc banaanza ona umwe vizuri wakuye na migulu, juu banaanza ogopa kwenda muma pick-up zabo. Bamoya bale ba M23 banaanza kuogopa kwenda na gari zao, wanaanza tembea na migulu mara nyingi, ili kwamba wasije wakaanguke ambush ya mbaya yenye ni vile ndugu zangu, ni lazima tuwapatie moja kwa moja jinsi ilivyo, maana vijana wanaendelea kabisa kujipanga vizuri, wanaendelea kujipanga vizuri zaidi sana kabisa, na wazalendo wanaendelea kutoa tangazo kwa population yote ambayo inakuwa kando kando na ndani ya Bukavu na hapa Kavumu, ya kwamba wajikaze sana, wasikuwe wengi barabarani wakati wa vita. Sababu wanasema ya kwamba retour njo match mpaka Kavumu yote kama iwe mumikono ya wazalendo, mpaka Kavumu yote iwe mumikono ya wazalendo, bipande bishuke mpaka Kavumu iwe mumikono ya wazalendo. Donc yote total juu unaona Kuanzia pa ku rond-point ya Kavumu unaendelea mpaka kule Machivanga mawapi kule bazalendo biko kabisa mukavumu na mpaka Chivanga, na unaona kama banaendelea kabisa kuonekana maparti ya mingi sana, population inalamuka M23 haiko ngambo yao, donc wanalamuka neutre, banajikutana biko neutre kabisa na mouvement haiko kabisa ya mingi, lakini batu wanatembea. Matope iko mingi sana Kavumu. Kavumu kuko matope moya Kavumu kuko matope moya ya danger. Kuko kafoto kamwa kiko kanatembea tembea kanatembea tembea sana kabisa. Aka kafoto ni kafoto gani? Ni kafoto ka ba JR biko banafunga batu, banabafunga nyuma, banabafunga commande nyuma, banabalalisha chini. Ile ni ya zamani wakati ni ba JR balikamataka ba infiltré, balikamataka ba infiltré ya wa M23, bakabakamata bakawasha infiltré hapa Kibati. Unaona, ndio bali bakamataka ile. Ukiangalia hata budongo yenye biko ni ya mweusi. Il faut munakuwa munaangalia kila kitu yote, unajua kama mu niveau ya Sud Kivu ama Bukavu, mara nyingi budongo yao ni ya rouge, lakini unaangalia budongo nyabo banalala ndani ni ya mweusi, ni budongo ya huku Nord Kivu. C'est-à-dire que wakati yote nafaa unakuwa nafanya regard ku video yenye banakutumia. Tunajua kama batu mingi biko banajichanga changa yosi ba charge ya renseignement M23 nao biko banajichanga mu magroupe mbalimbali, mais tulishenda tunatambua mawazo yao na nia zao na jinsi wanavyojipanga, vyote tuko tunatambua na kuelewa mambo jinsi ilivyo, wandugu wapendwa. Yaani tunaendelea tu kuwapatia moja kwa moja jinsi gani ibinalamuka kule ngambo za Kavumu mwaima asubuhi. Mwaima asubuhi hatukuwapatia ya busubuhi juu ya nini? Juu moto tulilala mgiza, shie tulilala mgiza kabisa. Moto ilienda depuis saa 5 za usiku mpaka asubuhi. Moto inakuya sasa hivi, na ndio mimi nawakisha mashini sasa hivi ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari zetu. Yaani tulikuwa bila moto kabisa. Hawa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Tuko hapa juu tuwapatie, tuwaoneshe mambo jinsi ilivyo. Walungu yote, Walungu sai tuko tunasema hapa, Walungu yote iko mikono ya Foka Mike, wazalendo wa kweli, na General Maeshe kabisa. Walungu iko mumikono ya watoto wa mama huko ngambo za Bukavu. Walungu kabisa iko ngambo ya wazalendo kwa muda huu kabisa, wote wamekaba kabisa vizuri sana kabisa. Na hapa kabisa tunaendelea kuangalia kama eske bamefika wapi ngambo za huku, ngambo za Bwaungu, mangambo za Ngweshe, Chiragabwa, kule kote tunataka tujue binafikia wapi ngambo za Chiragabwa huko na ngambo za Kamisimbi huko. Tunataka tujue eske Kamisimbi, Chiragabwa kule Machiriri, tunataka tuelewe mambo jinsi ilivyo kwa muda huu ambao kabisa tunaendelea. Lakini population muache kufanya celebration ya avance. Muache kufanya ile celebration avance de celebration, maana iko ina déséquilibre bapiganaji betu. Tuache kabisa, tuache, tutaendelea kutangaza population. Mkiona bazalendo banakuya ndio mufurahi, lakini kwanza mubachie na wakati nabo bafanye kazi yabo, puisque ababane adui hata baogopa seme juu muko population muko na célébrer maana asipige atapigana tu juu atajua kuchagua adui na civil à l'époque ile nye iko anapigana. Et c'est pourquoi unaona ba civil mingi banakufa Juu ya nini? Juu ya ile celebration d'avance. On ne danse pas avant la musique. Tuache kwanza miziki icheze, tukie tudanse nyuma. Tutadanse ndio mwenye alishinda. Tutadanse entrée ya ba joueur mutere, hapana. Il faut udanse wakati ambapo unaona ushindi, victoire fulani pale tunapiga mikono. Kitu kingine kinye tunapasha kufanya ni kuonesha bazalendo kwenye maadui zote wako. Ili nayo ni kitu ya mzuri sana wakati unaonesha kwenye maadui wiko, kwenye M23 inajipanga, vile ndio venye tunaweza taka kabisa population ifanye, inaweza kuwa mzuri sana kabisa wakati unatuma ma video yako, mais zile video uoneshe mafacteur zenye ziko bien, usioneshe mafacteur zenye ziko positif. Hii ni kitu ya mzuri sana, maana wakati mwingine unaonesha mafacteur positif, unapatia adui renseignement deja, unampatia habari jinsi mambo ilivyo. Celebration itaonekana wakati tunaona ushindi, tunaona ushindi. Hapana kufanya celebration wakati yenye ushindi haiyakuwa. Hapa niko nawaambia watu wote ambao wanakuwa Kavumu, wanakuwa Bukavu, wanakuwa mahali pote kabisa, ni lazima tukae chonjo, tuikale fasi moja, tuangalie venye vitakuwa kule mbele. Najua kama mbele kuko matunda ya mzuri sana, puisque Bukavu kete que coûte inapasha kuwa libérée mu niveau ya yulu sana, tena bien libérée, bien libérée. Unaona sai au fond du cœur ya M23 banaanza kutuma njo Bukavu, donc banaanza ona kama banakuwa mu débandade et il faut batume basoda ya Bukavu. Kuna special force ambayo imetoka huku ngambo za Cyangugu na kuingia kabisa katika udongo wa Kongo huko, ili kwamba ije isaidie, yani iliingia huku ngambo za Muumba. So unaona kama deja tuko tunafuatilia mambo yote jinsi ilivyo. Niliwaambia kwamba Kolomboka atawapa habari za kweli, hapana habari za uongo uongo, hapana. Ni sharti tuwape habari za kweli, sio habari za uongo. Ni lazima tuwape habari za kweli mtupu. Ni lazima kabisa tuendelee kuwapa habari za kweli. Habari ambazo zimelamuka, habari ambazo zimelala, habari ambazo zimeshinda, zote ujiulize tu Kolomboka. Kolomboka iko tayari kabisa kukupatia moja kwa moja habari zetu, kukupatia moja kwa moja habari kabisa. Kolomboka iko tayari kabisa, ni vile ndugu zangu. Antuka ni mimi wako Kolomboka wakufa na kuzikana. Tunakusalimu wewe ambao unakuwa Amerike, Belgique, France, Italie, diaspora yote kwa jumla, tunasema jambo kwenu. Ni mimi wako Kolomboka. Na wale ambao wanakuwa ndani ya familia tunawasalimu bote. Mnalamuka je mfamie? Mfamie yetu mnalamuka namna gani? Tunawasalimu watoto wa familia na wababa wa familia, wamama wa familia wote yani tunawaambia ya kwamba jambo kwenu, asubuhi njema, muko bien, muko je, muko namna gani? Hapa kabisa tunawapa jambo kabisa watoto wa jamaa, watoto wa familia, tunawapa jambo kwenu, kila mtu kabisa kwenye iko. Kabisa, hapa kabisa tunaendelea kabisa na habari zetu. Wazalendo wako katika mungini ya Kavumu kabisa, wako mkavumu ule ngambo za Rompwe na ule ngambo ya Chivanga. Ni biko kule kabisa. Aussi ni mambo ya ajabu. Basoda munane ya M23 njo benye balikufa. Balikufa aye. Ni kusema wakati ambapo wazalendo waliingia, population ili celebre sana. Wakati masasi ilianza, wazalendo wakapotea pale kurompwe, bakapotea kabisa.
M23 ikakuya mwele magari za CEPAC comme tel, ile ma Land Cruiser za mweupe za CEPAC bakakuya. Wakati balipokuya sasa, ebwane njo ilionekana kabisa bana fika pale kurompwe, hapa kurompwe, balifika pa kurompwe bakashuka. Wakati balishuka njo wazalendo sasa bali bachomokea sasa, walikuwa bashashuka sasa, banakuwa banatoka magari bashashuka, banapanua. Bazalendo bali bachomokea masasi pa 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 pa. Donc bali bapika masasi pale, mimi nakwambia munane yote ikaanguka chini, munane precision, munane ikaanguka chini. Nashie bawili bakaanguka chini. Tukwe tunasema ukweli, tuambie batu precisement bitu gisi biko, bawili bakaanguka chini. M23 ilianza mbio ikakimbia, bakakimbia. Mukukimbia kulikuwa shoferi wabo mwenye alikuwa anabeba bale anabebaka bale ba chef babo, bakampiga masasi pa akakufa. Na huyu jamani wa hapa hapa ngambo za Kavumu. So ni kusema yenjo mwenye alikuwa guide iko nenda naonesha hapa hivi style zote yenjo iko na guide M23, iko na baonesha njia juu anapayua sana. Alors njo vile vilikuwa, alikuwa shoferi wao bakamuua. Donc na alikuwa traître. Unaona kama bale ba traître bote batakuwa sous contrôle ya wazalendo msiku zenye ziko mbele. Donc ni kusema wandugu wapendwa, M23 inaendelea kufanya kazi, inaendelea kufanyiwa matata huku kabisa, wanaendelea kufanyiwa matata huku. Wazalendo wanaachia M23, njo dawa. Wazalendo njo dawa, njo dawa. Kama mshasikia dawa ya M23 ni waza waza kabisa. Hii niko nawaambia ni kweli. FARDC pamoja na wazalendo wameendelea kukaba mingini mingi sana katika mtaa wa Kalehe na Walikale. Kabisa mitaa mingi sana. Sasa wanafika kumitaa 18, yani vijiji 18 vyote vimesha kutwaliwa. Na hapa kabisa nikikwambia kama huku ngambo za Walikale kabisa waaskari wetu wa leta wote wamesha kumwagia hapa Walikale. Kalehe kabisa pa kuiusi Kalehe, wa askari wetu wa FARDC pamoja na wazalendo ndio ambao wamezunguka Kalehe yote saa hii na Ihusi kule kote wamezunguruka kabisa. Katana, Kabamba, kule kote kabisa wazalendo wanakuwa huko kabisa wakisherekea kabisa vizuri sana. Katana, Kabamba kule kabisa kote wazalendo wamesha kaba wako huko kabisa. Unaona kama tumekuwa na parti, tusharudisha parti mingi sana mu mikono yetu kabisa. M23 biko wanapata fiksi za ajabu, biko wanapata mafiksi za ajabu kabisa. Na hivi nikikwambia kama mwai mchana wazalendo watapika M23 mpaka M23 itatetemeka. Antuka kabisa nikikuambia ya kwamba mambo inaendelea kuyoyoma kabisa. Mungu aendelee kupewa sifa na Mungu aendelee kutulindia watu, aendelee kulinda watoto wake. Si ni vile ndugu zangu? Jana ilikuwa ni dimanche, wamoja walienda kanisani, wengine hawakuenda, walishinda yuko miziki ya leta. Yani nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mambo mazito mazito tena mazito sana tena sana kabisa. Mambo inaendelea kuwa mazito kabisa katika Sud Kivu na Nord Kivu. Hapa Nord Kivu kabisa M23 inaendelea kushtaki SADC kuwa nyuma ya tentative zilizokuwa kabisa hapa katika muji wa Goma, ndio vile wanasema. Lakini SADC inabaambia ya kwamba wafanye venye wanataka, lakini hao hawatoke.
SADC inakatala kutoka mu Nord Kivu, inakatala kutoka Goma, inasema mfanye vile mnataka, meshi hatutoke juu mnatajiona sasa. Unaona ile makuku walikula.